Nandy na Gigy Money ni watu wawili tofauti. Yaani kuna mmoja ana thamani ya maini, kuna mwingine ana thamani ya utumbo. Sielewi kwa nini hata wanagombana.
Waliotoka kumsikiliza hapa sasa hivi anaitwa Nay wa Mitego. Of course alikuwa anazungumzia issue ya ugomvi ambao uko kati ya wasanii wawili wa kike, mmoja anaitwa Nandy na mwingine anaitwa Gigy Money. Bwana, kama ulikuwa ni mfuatiliaji sana wa mitandao, Gigy Money anamchafua sana Nandy. Of course sisi, I mean, mimi na wewe hatufahamu kama ni madai ya kweli ama sio ya kweli, lakini amemchafua sana sana, na diliki kusema amemchafua kwa sababu ya nafasi ambayo Nandy yuko nayo. Of course yule anafuatiliwa na watoto wa kike wengi sana, wanamfuatilia, wengine wanatamani sana kuwa kama yeye. Kila mmoja inawezekana kuna watu wakiunga tu bando, jina la kwanza kabisa kusearch kwa Instagram ni jina la Nandy, kuona amepost kitu gani. Kwa hivyo watu wanamfuatilia sana. Kwa hivyo ile inachukuliwa kama amemchafua kwa sababu tu ya jina lake Nandy yuko nalo kwa jamii na vile ambavyo amekuwa ni spotlight kwa jamii, watu wanamtazama. Kwa hivyo kusikia maneno kama hayo dhidi yake, of course ni kama ni uchafuzi hivi dhidi yake. Mara bana, sasa wengi walichukulia ugomvi huo kwa sura tofauti. Moja kati ya sura ni pamoja na kuchukulia ugomvi huo kama ni mbinu ya watu fulani hivi. Of course mimi napenda sana kupitia maoni ya watu wengine, wanasema kwamba ni mbinu ya kumshusha Nandy kusudi Zuchu apande maybe. Hata jana Zuchu wakati yuko Vunja Bei pale alisema kwamba yeye amemwalika kila mmoja na hana nia ya kwamba yeye apande mwingine ashuke, hana nia hiyo. Bila shaka comment kama hizo pia zilimfikia kwamba inawezekana Gigy Money ametafsiriwa kwamba anatumika na timu yake Zuchu kwa ajili ya kumshusha Nandy na halafu ampandishe, ani apande yeye Zuchu, kitu ambacho alikanusha pia jana, japo hakukanusha direct, lakini kwa jibu alilotoa ilimaanisha inawezekana pia taarifa hizi zilimfikia. Lakini wengi wanasema kwamba ni kweli inawezekana Nandy umaarufu unamuendesha vibaya, ni kweli anafanya yote abadilike. Wengine wakasema kwamba Gigy Money sasa hivi amefulia, anatafuta attention ya watu, ndo maana anazungumza zungumza sana, zungumzo kwenye mitandao, kila mtu anazungumza la kwake la kwake la kwake. Finally Nay wa Mitego amezungumza kama ambavyo umemsikia hapo nyuma. Anasema kwamba ugomvi kati ya watu hawa wawili Nandy pamoja na Gigy Money, yeye anauona of course kwa mujibu wa kauli yake ni kwamba anaona ni watu wawili ambao hawafanani. Yani unagombana na mtu ambaye sio level zako kabisa, yani kwa mujibu wake yeye, kwa mujibu wa clip hiyo ambayo umeisikiliza, anasema kwamba mmoja yuko na thamani ya utumbo na mwingine yuko na thamani ya maini. Tunajua namna gani ambavyo utumbo na thamani cheap sana, yani thamani ndogo sana. Of course maini, yani maini hata buchani anaweza asifike kabisa. Mtu anaagiza kutoka kule kule machinjioni kwamba bwana nimeshalipia maini, labda pengine hata ng'ombe hajaangushwa bado mzima ng'ombe, mtu kashaagiza maini. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo maini yanakuwa na thamani zaidi kuliko hata utumbo. Utumbo mara nyingi buchani hata haupo kwa sababu hakuna anayeweza kununua. Labda pengine unaweza ukapewa watu vijana wa kuchinja ukaliwa kule kule machinjioni. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo kuna space, kuna range kati ya utumbo pamoja na maini. Sasa swali, mimi nabaki na swali nalokuuliza wewe kwamba unahisi kati ya Gigy Money ama Nandy ni nani ni maini, halafu ni nani ni utumbo? Wengi wanasema kwamba utumbo ni Nandy, wengi wanasema kwamba maini ni Nandy. Yani hakuna, of course kila mtu anatafsiri vile ambavyo anaweza. Wengi wameshukulia kwamba Gigy Money sio level za Nandy kabisa, Nandy yuko juu zaidi ya Gigy Money, ndio maana wamempa Gigy Money thamani ya utumbo, halafu Nandy wamempa thamani ya maini. Lakini wengine wamepindua hivyo kwamba Nandy ana thamani ya utumbo, halafu Gigy Money yuko juu zaidi ana thamani ya maini. We kwako kauli hii umeichukuliaje? Amemlenga nani ni utumbo na nani ni maini? Unaweza kurudi nyuma pia ukasikiliza vizuri ukajiridhisha imani kwa kile ambacho naye amezungumza, halafu tupatie komenti yako.